Shukran jazila, ni furaha iliyoje kuungana nayo usiku huu wa 11 wa mwezi wa Juni mwaka 2023. Karibu sana kwenye taarifa hizi. Jina langu ni Suleiman Yeri na mwenzangu ishara ni Damian Evans. Na tukianza taarifa hizi usiku huu ni kwamba kamati ya fedha ya Bunge la Taifa inaendelea kuainisha mapendekezo ya umma kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2023. Sasa inasema imepata uwiano na maelewano kuhusu masuala tata yaliyoibuliwa kutoka kwa mswada huo. Kamati hiyo sasa itakuwa inawasilisha mswada huo bungeni Jumanne ili kupigwa msasa na bunge zima baada ya vikao vya kamati hiyo vinavyoendelea katika kaunti ya Nakuru. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, kipengee cha hazina ya nyumba kimeendelea kuibua mgawanyiko.
Wakizungumza baada ya mkutano wa kamati unaoendelea eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, kamati hiyo ya fedha ya Bunge la Taifa inasema imekubaliana kuhusu masuala tata ya mswada wa fedha wa mwaka 2023 na kuwa mswada huo uko kwenye njia nyofu.
We are in agreement as a Committee of Finance and National Planning on the matters that we have deliberated upon. We are going to make amendments to several clauses. We have also tied ends because there's some clauses, for example, that the definition could be prone to abuse.
Baadhi ya masuala tata ni yakiwemo hazina ya fedha ya asilimia 3 kwa kila mfanyakazi, kuongezwa kwa ushuru wa mafuta kutoka asilimia 8 hadi 16, ushuru wa asilimia 15 kwa wanaotengeza jumbe za mitandao na kadhalika.
If you make an amendment that has a huge financial implication, you must find a way of recouping that financial implication so that you're able now to fund a budget. Otherwise, you're going to get to a crisis where we have approved a budget and we have not provided the resources to it. And the alternative the executive therefore will have is to borrow.
Hiyo mswada, wabunge wa Kenya Kwanza, wabunge wa upinzani, mwendeni kule bunge mjadiliane, mumalizanie huko kwa bunge. Pale bunge kura ikipigwa, wenye wameshinda washinde, wenye wameshindwa wangojee siku ingine.
Hoja za mswada huo zimeendelea kuibua mihemko. Wakizungumza katika eneo la Kesses, kaunti ya Uasin Gishu, baadhi ya viongozi wa chama cha UDA wanataka kamati hiyo kuzingatia maoni ya Wakenya kuhusu mswada huo.
The number of Kenyans who earn salary in Kenya, both public and private, are not more than 2.5 million people. And we are 50 million Kenyans. Watu 2.5 mkikatwa, hii wananchi wanakatwa, wakienda kununua chumvi, VAT wanalipa. Wakinunua sukari, VAT iko ndani. All that part of it become our salary. Kwani tukikatwa kidogo, why are we tunalia sana?
And as a committee of finance, we will table in Parliament in the course of this week a proposed finance bill that has got inputs from the stakeholders whom we have got them opportunity to talk to us. It has inputs from you, pia nyinyi mlikuwa mnaongea tuliwasikia, and at the same time we are also looking at the direction the country Kenya has to go.
Akizungumza katika kaunti ya Nairobi baada ya kuhudhuria ibada kanisani, aliyekuwa mgombea wa urais katika uchaguzi uliopita Jimmy Wanjigi pia alilizamia swala hilo, akitoa mapendekezo kwa serikali ya William Ruto kuhusu deni la kitaifa linalonusia alama ya shilingi trilioni 10.
Let us deal with this debt. Let us agree that we cannot pay it. We have no money. We can't afford it. We can't afford to see these debt payments, which are in this coming financial year in the budget, at a total of 1.7 trillion going out from our sweat.
Mswada huu utafikishwa bungeni Jumanne, wabunge wakitarajiwa kupigia kura kila kipengee ili kujua mbivu na mbichi kuhusu mswada huo.
I am proposing that the MPs should look at even the numbers and know that it is an impossible target to attain. You cannot raise 1 trillion more from the current collections that we are doing.
Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Huku hayo yakijiri, kinara wa Azimio Raila Odinga ameendelea kuishtumu